Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste Nyakanazi wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera wameendesha tamasha la Bonanza kwa ajili ya mashindano ya nyimbo za Injili kwa vijana wa makanisa hayo. Tamasha hilo limefanyika katika viwanja vya shule ya msingi Nyakanazi chini ya mratibu wa tamasha na mwenyekiti wa umoja wa wachungaji makanisa ya Kipentekoste Nyakanazi, Mchungaji Stanislas Adriano.
Natarajia kuwa na tamasha kama ile ya awamu ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Tamasha lingine kwa nafasi yako na msaada wako kwa kushirikiana na wewe ninaenda kulifanya mwezi wa 4, lakini pia lingine itafanyika mwezi wa 6. Sasa haya yote yanawezeshwa na wewe ukishirikiana pamoja na mimi.
Katika mashindano hayo, mgeni rasmi Bwana Salum Hussein Kagusa na mjumbe wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Rusahunga ambaye ametoa neno juu ya tamasha hilo la vijana, huku mwenyekiti wa kijiji cha Nyakanazi Bwana Mashaka akiwapongeza vijana kwa tamasha hilo.
Kwanza napenda kwenda sehemu moja kwa moja kwenye sehemu moja. Nadhani mazumuni na lengo ya tukio hili ni kuinua vipaji vya wasanii wetu wa Nyakanazi, hususani waimbaji wa gospel. Haleluya! Sasa hamchangamki waimbaji, naliangusha. Bwana, tunainua vipaji vya kwanza. Mimi mwenyewe nimeona mambo mengi sana. Kumbe kuna waimbaji wamo tunakutana nao, lakini tunashindwa kuwaelewa. Lakini leo hii kwa kweli, kwa niaba ya jumuiya ya wazazi kata ya Rusahunga, mimi naomba niseme jambo moja. Tutashirikiana bega kwa bega kwa hali na mali, kwa chochote kitakachohitajika, kwa chochote kitakachohitajika, naomba tuonane. Kusiwepo mtu wa kusema sasa kwa sababu hawa ni jumuiya ya wazazi sijui nini. Hapana, sisi ndio walezi wenu nyinyi vijana, na si kwamba waimbaji tu, vijana wote sisi ndio tunasimamia misingi na malezi bora ya vijana wetu, ili mwisho wa siku tusije tukawa na vijana ambao ni vibaka, wanakaa wanafanya mambo ya ajabu ajabu mitaani. Na hii vijana wetu tunasema kwamba hii msione kama vile tukio la ajabu, ni tukio ambalo linatufundisha sisi tuichukulie kama fursa. Kwa sababu leo umeimba Nyakanazi ukafaulu, ukatoka, ukaenda. Mnasikia kuna waimbaji wengi ambao sasa wako da wanafanya mambo yao vizuri tu na wanapata wanachokihitaji kinapatikana. Sasa nyie leo hii kama mtalichukulia hili tamasha kwamba ni vitu vya burudani tu, kwa kweli hamtafika. Kwa niwaombe mchukulie hili tukio kama fursa ya kujiendeleza na kujitafutia kipato, lakini pia mnatangaza Injili, kila mtu imfikie. Kwa sababu unapoimba, kuna nyimbo zimeimbwa hapa, mimi mwenyewe zimenigusa, yaani nilitamani kulia, siwezi kusema uongo. Kuna nyimbo zimeimbwa zinagusa roho ya mtu, yaani kiundani zaidi. Nitamani ninyanyuke hapo nianze kulia, angalau kama utatokea watu kunifuta hata machozi bana, nyamaza. Nyimbo zinaimbwa zinarenga maudhui yanayohitajika. Jambo jingine nifurahie kwamba waimbaji wetu kwa kweli naamini kwamba mnapata miongozo ya Mungu.
Nimeona watu wana uwezo wa kuimba, lakini wana uwezo wa kuperform jukwaani. Sijui nifanyeje. Uwezo ni mdogo, lakini tutapambana na serikali ya kijiji na sisi tutaunga nguvu kidogo, kama alivyosema mwakilishi wa jumuiya ya wazazi ya kata ya Rusahunga, kikiwemo na hiki kipande cha Nyakanazi. Mimi nimshukuru sana kwa nguvu aliyotoa kidogo, lakini na sisi kama serikali ya kijiji kwa mwandaaji nguvu yetu alishaiona, lakini tusikate tamaa, tutaendelea kusogea. Na ningemuomba mwandaaji asiishie mmoja kwa Nyakanazi. Unajua leo tumekusanyika pamoja hapa, tumefanya jambo la maana sana sana sana, na wazazi wa hawa watu pamoja na nani yule mshiriki mmoja mwenye umri wa mzazi wangu Mimi napenda kumpongeza sana, lakini asiishie yeye sasa, ainue na vijana wake au watoto wake, na wao wawapitishe kwenye misingi hiyo. Najua mnabeza hii miziki, wamerukaruka hapa, mnaona mnawabeza. Kesho mtawaona ndio wasanii wakubwa. Na mimi niwaombe msikate tamaa. Yaani kama umeshindwa leo kufikia zile kula zinazotakiwa, usikate tamaa. Nenda kafanye mazoezi. Tunarudi tena, wamesema mwezi wa 4. Tunaweza tumshawishi kama serikali ya kijiji, mwandaaji, kwa kuwa na wafadhili tumeshawapata, tumshawishi asogeze kidogo, maana hata kukutana hivi, hata kukutana tu hivi ni jambo la faraja sana.
Mashindano hayo yamekuwa kivutio kwa waumini na wakazi wa kata ya Rusahunga. Jumla ya waimbaji 18 wamejitokeza katika tamasha hilo na kati ya hao waimbaji watatu wameshinda. Jumla ya waimbaji 18 wamejitokeza katika tamasha hilo na kati ya hao waimbaji watatu wameshinda, huku mshindi wa kwanza Bwana Abbas Daudi aliyepata kura 246, mshindi wa pili akiwa ni Bwana Bosco Pos aliyepata kura 170 na mshindi wa tatu akiwa ni Matilda Vincent aliyepata kura 90.